Naendelea kutoa rai managing directors, district managers, regional managers, hakikisheni mnapata ushirikiano wa moja kwa moja kutoka kwenye ofisi za serikali. Angalia mawasiliano yako na mkuu wa wilaya, wapi unakwama. Kama umeagiza, kuna supplier kama yule wa pale Mbozi wa Momba, ana supply generator miezi 6 haifiki, anatuambia anaagiza Italy. Hatuhitaji kuona kwamba tunachezewa na mtu ambaye ameshakula hela ya serikali. Tutamwadhibi, tutamwadabisha, tutahakikisha kwamba hela ya serikali inafanya kazi kwa wakati. Toa ushirikiano kwa mkuu wa wilaya, nenda kaombe msaada, kajieleze, umefuatilia kwa uwezo wako, umeishia hapo, umeshindwa, ili mkuu wa wilaya akusaidie. Nenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, yeye ndo msimamizi wa shughuli zote ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo hata wewe managing director, wewe district manager, wewe regional manager, wote mnaitika pale kwa mkuu wa mkoa. Ukishaanza kusuguana au kutotaka kutoa ushirikiano na mkuu wa mkoa, tayari wewe ni tatizo, kwa sababu hutaweza kudeliver kile kitu ambacho mkuu wa mkoa anakitarajia. Mkuu wa mkoa anasikiliza kero za wananchi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais anapotoa hizi fedha, lengo ni kuona kwamba Tanzania hii swala la maji linapata suluhu endelevu. Hatutaki suluhu za kusema masika maji yapo, sijui kiangazi hakuna. Hayo mambo kwa Wizara ya Maji hatuyataki. MD, RM, DM wote hakikisheni mnapata ushirikiano wa karibu na ofisi za serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Nendeni mkapate kuongea pale ambapo unaona kwamba umekwama.